Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qurani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa ashabihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuendelea kuwa na sisi mpaka hii leo tumefika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tunaendelea kuzungumza na nyinyi kuwaelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukafunga ili tupate afya. Sasa leo nakusudia tuzungumzie kuhusiana na ile inaitwa physiological adaptation of fasting, yaani namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka mwili wenyewe kwa adapt na mazingira ya somo. Yaani mtu unapokuwa umefunga, mwili wenyewe haraka haraka unakuja kwa adapt. Kawaida utapokuwa tumefunga, mtu umekaa miezi 11, kuna watu ambao hata kufunga saumu za sunna hawafungi. Yaani mtu toka Ramadhani ya mwaka jana ilivyoisha mpaka Ramadhani hajawahi kufunga tena chochote kile katikati. Kwa mtu kama huyu anakuja kwenye mwezi huu wa Ramadhani anaanza tena kuwa kama mgeni, anakuwa kama upya, mwili unaanza kufanya kupata tena tabu ya namna gani ambavyo anaweza ukaadapt. Sasa kawaida mwili unakuwa una adapt wenyewe. Mara ya kwanza, cha kwanza kabisa katika kufunga ambacho ni muhimu sana mtu ambaye anatakiwa awe nacho ni ile mindset, yani akili yake kuitune kwamba sasa anaanza kufunga. Hiyo psychological approach ni muhimu sana kwa sababu inamsaidia huyu mgonjwa au huyu mtu ambaye anayefunga kutokuwa na kwanza na fikra nyingi za masuala ya chakula, na utakapokuwa umekosa fikra nyingi za masuala ya chakula, kwa sababu baadhi ya vyakula digestion yake pia huwa inaanza kwa kufikiria. Kwa hiyo ukiwa umefikiria sana kuhusu chakula ni rahisi sana kuanza kupata njaa. Kwa hiyo kuwa na ile mindset tu kwamba si naenda kufunga kuanzia kesho, sisi tunafunga kuanzia kesho, mimi ninafunga. Hiyo peke yake tu ni inakusaidia kujenga mwili wako kuwa tayari kuwa na funga. Kwa hiyo moja ya physiological adaptation ya funga ni hali ya kuchange tu mindset yako, yani psychologically kuiweka tayari hiyo hali ya kusema mimi kesho ninaanza kufunga. Kwa unapokuwa umesema unaanza kufunga, mwili wako wenyewe automatically sasa unaanza kuadapt. Moja ya adaptation ambayo inakuja kuifanya ni kwanza kuandaa, yani kuandaa hata ile uzalishwaji wa kemikali zile ambazo zinazokuwa zinakuja kwa ajili ya kuja kumeng'enya chakula unapungua, kwa sababu mawazo yanakuwa pia yamepungua. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi mwili wako utaanza kutumia vyakula ambavyo vimo ndani ya mwili ambavyo vilikuwa vimehifadhiwa katika mwili wako. Kwa hiyo utaanza kuona huyo mtu mwanzoni kwanza mwezi wa Ramadhani anaweza kupungua uzito. Yaani anaweza kupungua uzito ghafla kwa sababu tu ile mwili wake hauna unaanza kutumia chakula chake ambacho kilikuwa kimehifadhiwa. Yaani vile vyakula vilikuwa vimehifadhiwa vinaweza kutumika. Kwa hiyo mtu anaanza kupungua uzito. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mtu anaweza kavipata kama physiological adaptation yake, huyu mtu anaanza kuwa analegea legea, yani atalegea, atakuwa iko wiki kiasi fulani, na ndio maana utaona katika mwanzoni kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanzoni ile watu wanakuwa wamechoka choka. Ukienda misikitini muda saa 7 saa 8 unakuta watu wamelala. Wamelala ni kwa sababu miili yao inakuwa ilikuwa haijazoea, sasa inaanza kujizoesha yenyewe taratibu. Kwa hiyo mtu anakuwa anachoka choka. Lakini mtu unaweza kaanza kusikia hata maumivu ya kichwa, yani kichwa kinaweza kuwa kinauma kidogo kidogo, ni kwa sababu mwili unakuwa haujazoea kukosekana kwa glucose kwa muda mrefu katika mwili wako. Yani unapokuwa umekosa glucose ya kutosha katika mwili, ni rahisi sana wewe mtu huyo kuanza kusikia kichwa kuuma. Lakini haitoshi tu hivyo, unaanza kusikia kizunguzungu kidogo. Hivi ni vitu ambavyo vinavyotokea mwanzoni wa mtu anapokuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo utakapoona haya yote yamekutokea wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio kitu cha ajabu, ni vitu ambavyo tunavitarajia tuvione kwako, kwa sababu ni mwili unavyokuwa unafanya adaptation ya namna gani ambavyo unapokea hii swaumu. Lakini unapoendelea sasa kufunga, yani kwa maana kumi la pili na kumi la tatu, Hii hali inaweza kuwa umeshaanza kuwa stable, mwili wako unaweza kuwa umekaa sawa sawa kiasi ambacho unaweza kuwa wewe hauwezi, kwa hii hali ya kusikia kichwa kuuma na kizunguzungu na kuwa mlegevu inakuwa imeanza kupungua na unaendelea na mambo yako kama kawaida. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo ni muhimu mtu kuvifahamu, vinaweza vikamtokea mfungaji ambaye anakuwa amefunga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Leo naomba niishie hapo ili kesho tukutane tena tuzungumze kuhusiana na faida nyingi ambazo unaweza kuzipata katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qurani. Ramadhani mwezi